Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Mwendokasi TV, shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia na asante kwa ambaye umeendelea kusubscribe YouTube channel yetu na wewe ambaye umeendelea kucomment katika story mbalimbali ambazo zimekuwa zikipita huko nyuma. Nikukaribishe tena kwa mara nyingine na ujisikie huko nyumbani. Kuna kitu nimekaa nikawaza na nikafikiria, si vitu vya kufikirika, lakini ni vitu ambavyo vipo katika maisha yetu ya kawaida sisi kama binadamu ambao tuko chini ya ardhi na tunapumua katika mgongo wa ardhi ya Mwenyezi Mungu ambaye ameendelea kutubariki pumzi kila siku, kila itwapo leo. Kuna kitu nimewaza, ni kwa nini sisi binadamu wengi wetu tumekuwa ni watu ambao tunasaidia marehemu lakini si kusaidia aliye hai. Unaweza ukajiuliza ni kwa nini nimesema hivyo. Ni kweli marehemu ana haki ya kusaidiwa, kustiriwa, kuweza kuhifadhiwa na kufanyiwa yale yote mema ambayo anapaswa kufanyiwa marehemu. Lakini tunapokuja, anapokuwa mtu yuko hai, let's say ana matatizo, tumekuwa ni wachache sana kuweza kujitoa ili kuweza kusaidia kufanikisha matibabu yao au yale mambo ambayo yanapelekea wao mpaka kufikwa na umauti. Katika familia zetu au maisha yetu ya kawaida, anaweza akatokea mgonjwa anaumwa, anakuja mgonjwa pale nyumbani, lakini unakuta mtu anaona jamani, tumchangieni fulani tuweze kufanikisha matibabu yake, labda aende nchini India akatibiwe, aende Muhimbili Hospital akatibiwe, let's say labda yuko mikoa ya nani, yupo mikoa mingine tofauti na mkoa wa Dar es Salaam, au yupo tofauti na mkoa wa Mwanza ambao kuna mahospitali makubwa. Unaona mi sina pesa bwana. Kila mtu anasema mi sina pesa, mi sina pesa. Lakini when it comes yule mtu ambapo anafariki, unasikia nitajitolea mfuko mmoja wa sukari, nitajitolea gunia la mchele, nitajitolea ng'ombe mzima, nitajitolea jeneza lake. Lakini kwa nini hatukujitoa kuweza kufanikisha matibabu yake? Yaweza kuwa kiukweli kifo ni kadari ya Allah ambayo imepangwa na mtu anafariki ambapo siku zake zimefika. Labda yawezekana ule ugonjwa ulizidi, kama labda hata tungeweza kumtibu, kuna mengine angeweza kutokea mbali na yeye kuweza kufariki dunia. Sasa ni mambo ambayo nimekuwa nikijiuliza sana, lakini nimejiuliza hivi kutokana na historia ya mwanadada Rose Muhando ambayo inaendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na ninaona kwa sasa hivi kama imekaliwa kimya hivi kulingana na watu kuweza kugeukia mambo mengine, kufanya mambo ya tofauti kabisa na kuweza kama kumtupa mkono mwanadada huyu, na tusijue ni namna gani ambavyo tutamsaidia au namna gani ambavyo ataweza kupatiwa msaada. Mwanzoni mwa mwezi Novemba mwaka 2018 zilianza kusikika stori za mwanadada ambaye alikuwa ni mwimbaji wa Injili kutoka hapa nchini Tanzania, na kuwa namzungumzia Bibi Rose Muhando. Na kama ambavyo unakumbuka, Rose Muhando ni miongoni mwa waimbaji wa Injili ambao waliweza kuuvusha muziki wa Injili kuutoa katika makanisa na kuuleta katika jamii kiujumla. Unajua iko wazi, muziki wa Injili ni muziki ambao umekuwa ni muziki ambao unapigwa kanisani, si ndio? Lakini ilikuwa zamani ni muziki ambao tukienda labda watu wakienda makanisani ndo watausikia tu, lakini Rose Muhando tunaweza tukasema ni ile true legendary katika muziki wa Injili, kwa sababu aliweza kutoka kanisani na kuja kuimba katika matamasha ya kawaida, na aliweza kusimama mwenyewe. Kama ambavyo unajua nyimbo kama hizi mara nyingi zimekuwa zikiimbwa na watu zaidi ya wawili, watatu, wanne, lakini aliweza kusimama peke yake na kuweza kufanya kilicho bora. Na hata kama unakumbuka, hata katika matamasha mbalimbali ya kiserikali alikuwa akiweza kushiriki na kuweza kutoa burudani hivyo hivyo, akisimama kama Rose Muhando na bendi na watu wake ambao alikuwa akimpigia gitaa, akimpigia vyombo na vitu vingine, maisha mengine yakawa yanaendelea. Lakini liko wazi, Rose Muhando tupo naye tena sasa hivi katika tasnia ya muziki wa Injili. Tupo naye kibinadamu, tupo naye kiroho, tupo naye katika maisha yetu, lakini katika muziki ni muda sana Rose Muhando tupo naye. Amekuwa hatoi ngoma. Kama unakumbuka kipindi anatoka, alikuwa ni mtu ambaye akitoa ngoma, akitoa wimbo, watu wanaufuatilia sana. Nakumbuka kipindi hicho Martha Mwaipaja, akina Bahati Bukuku na waimbaji wengine wa Injili ambao walikuwepo kipindi hicho, ambao walikuwa ni kama nyota na watu ambao walikuwa wakifuatiliwa sana katika tasnia ya muziki wa Injili hapa nchini Tanzania. Lakini sasa hatukujua ni wapi alipotelea Rose Muhando, unajua hatukujua ni wapi alipotelea, lakini tulikuja tu kupata taarifa kwamba Rose Muhando anaumwa, mara yuko nchini Kenya, mara yuko wapi. Kuna ile video clip ambayo ilikuwa ikisambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikimwonyesha Rose Muhando kama anaombewa, anazungumza vitu ambavyo havieleweki, ni vitu ambavyo ulikuwa ukivifikiria unaweza kusema mbona anazungumza vitu ambavyo mimi sivielewi. Ni video clip ambayo ilikuwa ikimuonyesha akiombewa na mchungaji fulani ambaye siwezi kumtaja jina, lakini ilikuwa inaonekana kwamba anamwombea, alafu Rose anaanza kusema wanataka kuniua, sijui mapepo nini nini, ni mimi nimefirisika, nimekosa mpaka pesa watoto wangu kwenda shule. Akanazungumza vitu like mtu ambaye amechanganyikiwa, akili yake ni kama vile haiko sawa. Kwa hiyo media nyingi hapa nchini Tanzania ziliweza kuandika habari ya Rose Muhando kuumwa, lakini hatukujua ni wapi hatima ya Rose Muhando. Hatimaye mambo mengine yamekuwa yakiendelea, na kama ambavyo unajua Tanzania yetu, jambo linaweza likaibuka siku ya leo, lakini mwisho wa siku lile jambo linakuwa kimya, likishaingia jambo lingine hamsikii kabisa, ambapo labda lile jambo labda linaendeleaje au likoje. Kwa hiyo hata kwa Rose Muhando ilikuwa vile. Mwanzoni mwa mwezi Novemba habari yake iligonga vichwa vingi sana vya habari katika magazeti, katika vyombo vya habari hapa nchini Tanzania, vyombo tofauti tofauti. Lakini mpaka leo hatusikii ni wapi alipo Rose Muhando, hatusikii ilikuwaje, iliendeleaje story yake. Binafsi nikajawa na shauku, nikasema mimi nahitaji tujue alipo Rose Muhando, na kama Watanzania tuweze kumsaidia kwa namna moja ama nyingine. Endapo unajua alipo, unaweza pia kucomment katika YouTube channel yetu na tutachukua namba yako tuweze kuwasiliana, japo tuweze kufanya kitu. Unajua ni mtu ambaye amekuwa na heshima kubwa katika tasnia ya muziki wa Injili hapa nchini Tanzania, lakini hatujui alipoishia. Ni vitu ambavyo vinakuwa vinatokea sasa hivi, ni kama tumempotezea, lakini ikitokea Rose Muhando ikaja taarifa za kufariki kwake, kifo chake, kiukweli hata viongozi mbalimbali wa serikali utaona wanasema mimi najitolea hichi, mimi nafanya hichi, kitu ambacho huwa kinaumiza baada ya kifo. Lakini kwa sasa hivi unakuta watu wanakaa kimya, watu wanakuwa wameliacha kama jambo. Lakini sisemi kwamba watu wamempotezea, kwa sababu sina hakika na popote pale alipo, sina hakika na msaada ambao anaendelea kupatiwa. Kama unajua unaweza kutufahamisha pia, tukaweza kusaidiana ni namna gani tunaweza kusaidiana ili tuweze kuona anapata vipi matibabu au imekuwaje, kwa sababu ni mtu ambaye maybe anahitaji tu maombi. Unajua akapelekwa labda kwa wachungaji wakubwa akaombewa na maisha mengine akaendelea. Ni jambo ambalo watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza katika mitandao mbalimbali ya kijamii, where is Rose Muhando? Anasaidiwaje? Anashikwaje mkono? Kama tuliweza kumsupport katika kazi zake enzi za kipindi kile anafanya kazi, why asisapotiwe leo? Nimeongea kwamba tunakuwa mara chache tusaidii watu ambao wako hai, tunaenda kusaidia marehemu. Iko wazi, hata katika familia zetu iko wazi. Tumekuwa ni watu ambao tunajitoa pale ambapo jambo limeshakuwa too late, lakini jambo ambalo linapokuwa ndo kwanza limeshika hatamu, imekuwa kawaida, inakuwa nadra sana kulifanya. Rose Muhando aliweza kuripotiwa na vyombo mbalimbali vya habari na tuliona interview nyingi zilikuwa zikiweza kuzungumzika kwamba Rose amekuwa hivi, amekuwa hivi, lakini bado watu wamekuwa kimya. Kuna kiongozi mmoja wa dini, yeye tunaweza kusema ni kama shehe kwa jinsi ambavyo anajiita, aliweza kuzungumza kitu kwa Rose Muhando, na hichi ambacho tunasema leo, kama labda ni hivyo, kwa nini asiombewe dua na maisha mengine yaendelee? Kwa nini asifanyiwe maombi na maisha mengine yaendelee? Huyu ni kiongozi ambaye anakwenda kwa jina la Sheikh Abdulrazak. Yeye aliweza kufanya interview na kituo kimoja cha television kutoka hapa nchini Tanzania. Alizungumza vitu vingi sana, na kitu ambacho alisema kwamba mwanamuziki huyu atakuwa amemkosea Mwenyezi Mungu kwa namna yoyote ile, hivyo njia sahihi ya yeye kumaliza matatizo yake ni kupiga goti na kuomba toba kwa Mwenyezi Mungu. Akiendelea kusema kwamba Sheikh yule Abdulrazak alizungumza vitu vingi, akasema unajua unapokuwa umekaa mbali na Mwenyezi Mungu kuna vitu vinaweza kukupata, na akasema kwamba lazima uelewe kitu kimoja, mtu yoyote ambaye ndani yake kuna nafasi ya ufalme wa Mungu hawezi kudhuriwa na wachawi, hawezi kudhuriwa na ushirikina. Kuna mitihani Mungu atakupa, ni kujiangalia tu, wapi ulimwacha Mwenyezi Mungu, wapi ulimkosea Mwenyezi Mungu. Pale ulipomkosea Mungu ndiyo funguo yako pekee ya wewe kuweza kurekebisha haya ambayo umeyafanya. Akasema kwa mwanadada Rose Muhando aangalie ni wapi aliweza kumkosea Mungu, ndiyo funguo pekee ya yeye kurekebisha hayo ambayo yuko ndani yake na ambayo ameweza kumlaani labda kumtokea. Yeye mwenyewe Rose Muhando kuna sehemu kamkosea Mungu, hapo Pa kutengeneza yeye mwenyewe apige goti aweze kuomba toba kwa Mwenyezi Mungu wake. Ni kitu ambacho watu wakakifikiria kwa namna tofauti na kusema kwamba yaweza kuwa sisi ni binadamu, si unajua hakuna mkamilifu katika dunia ya leo. Sisi sote tuna mapungufu yetu. Wewe unaweza kujiona uko sawa, lakini kwambie nobody is perfect. Hajawahi tokea zaidi ya Mwenyezi Mungu. Yeye ndiye kakamilika kwa kila kitu. That's why unaweza kumkosea ukamwomba msamaha akakusamehe, lakini ni nadra sana kwa mwanadamu mwenzako. Kuna watu ambao anaweza kuambia amekusamehe, lakini akaendelea kuwa na kinyongo na chuki ndani yako, na hata asifanye jambo kubwa zaidi ya pale ambapo alisema amekusamehe. Na nikukumbushe tu kwamba Rose Muhando kabla ya kufika hapa alipo, alikuwa ni muumini wa dini ya Kiislamu, na baada ya kuweza kuritadi kuingia katika Ukristo ndipo ambapo aliamua kuokoka na kuanza kuimba nyimbo za Injili. Kwa hiyo alikuwa ni Muislamu na familia yake ni Waislamu. Mpaka sasa hivi watu tunajiuliza sana ni wapi alipo Rose Muhando. It means kwamba ni familia labda imemtenga baada ya yeye kuweza kubadilisha dini na kuweza kukutwa na mambo haya, labda mpaka amefikia hatua hiyo, au labda aliwahi kuwa na mume labda akamtenda kitu akaamua kufikia hatua hiyo, au kuna mtu alitofautiana ukaweza kutupiana vitu ambavyo sio vizuri. Ni maswali ambayo watu wamekuwa wakijiuliza sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini tuwekane wazi, tusaidiane tukiwa hai, tusisaidiane kuanza kusaidiana kwenda katika misiba kuzikana. Iko wazi kuzikana ni jambo la heri pale unapoenda kumstiri mwanadamu mwenzako, kuna sababu unatoka kwa Mwenyezi Mungu, na kama ambavyo tunaambiwa kifo ni mafunzo, si ndio? Ni jambo ambalo litakuwa linakupa darasa. Lakini kwa nini tufike huko? Tusianze kusaidiana tukiwa sasa hivi. Hebu tusaidiane kumtafuta alipo Rose Muhando na tuweze kumsaidia kwa namna moja ama nyingine, hata kumpeleka katika maombi ili aweze kupatiwa matibabu ya maombi na hata matibabu ya kiafya kama atakuwa na tatizo kubwa la kiafya. The same to Bicheka. Hii kitu nimeiona pia kwa Bicheka. Kama ambavyo unakumbuka, Bicheka ni msanii ambaye aliibukia kwenye kundi la Mkubwa Fella kipindi kile TMK kule, na Mkubwa Fella alikuwa ni bosi wake kama ambavyo unafahamu. Lakini hapa juzi juzi hivi karibuni kuna story ambazo zilivuma sana kwamba Bicheka anaumwa, Bicheka anaumwa, na hata kuna interview ambazo zilimuonyesha Bicheka anaumwa, amekosa matibabu, sijui imekuwaje, hana watu wa kumsaidia, na alisema matibabu yake sijui yalikuwa kama vile, sidhani kama ilikuwa inafika milioni kwa kile kitu ambacho alikisema. Watu waka kama vile wanaweza kusema kwamba kwa Mkubwa Fella mbona kama kamsahau, mbona nini. Lakini hapa tunazungumza hayo, Mkubwa Fella na Bicheka walikuwa hawako pamoja tena katika management kusema kwamba anamsimamia. Lakini kibinadamu, ukiwa kama binadamu, kuna namna gani ya kufanya kuweza kumsaidia binadamu mwenzako na mambo mengine akaendelea. Pongezi sana kwa Shilole Bizwe na Mohamed, tukimfahamu kama Shishi Baby, Shishi Trump, Shilole Kiuno. Shilole aliweza kumsaidia Bicheka, alimpelekea msaada wa kifedha na Bicheka akasema natamani sana kufanya ngoma na Shilole kama atapona. Ni kitu kizuri sana ambacho watu wengi walikiunga mkono na akasema kwamba Shilole amekuwa na uchizi wake muda mwingine, unajua yeye anatutibua lakini ana wema wake pia. Umeona aliweza kuguswa na la Bicheka akaweza kumpelekea kiasi kidogo cha pesa kuweza kumsaidia katika matibabu kwa namna moja ama nyingine. Sasa kama mtu kama Shilole aliguswa kwa Bicheka na akaweza kumsaidia chochote alichojaliwa, mimi na wewe pia tuna uwezo kufanya kitu kwa Rose Muhando na kitu kikawa kikubwa endapo tutajua alipo. Tusaidiane katika hili. Unaweza comment katika YouTube channel yetu katika story hii ukatuambia, au unaweza kana wazo lolote lile. Tumekuja hapa tusaidiane kimawazo, tuangalie namna gani tunaweza kumtafuta na kumsaidia. Wewe pia unaweza kucomment ukasema kwamba tukifanya hichi na hichi itakuwa ni bora zaidi ya kufanya hichi na hichi. Karibu, tunakaribisha maoni, tunakaribisha mawazo, tunakaribisha ushauri, tunakaribisha pia kukosolewa kwa pale ambapo tunaona kama tumekosea, ili kuweza kufanikisha hili, tuweze kumsaidia binadamu mwenzetu na kuweza kuona ni namna gani hata anaweza karudi katika karia yake ya muziki. Karibu tena ujisikie uko nyumbani. Mimi nikukaribisha na nikwambie tu kwamba tusaidianeni tukiwa tuko hai. Tusisaidiane ikiwa ishakuwa too late. Tusaidiane pale tumekuletea matatizo. Tusisaidiane pale katika kubeba majeneza yetu na kwenda kustiriana. Tusaidiane na tupendane bado tukiwa tuko hai. Tusipendane tukiwa tumeshafumba macho, tukiwa tumeshafunga kauli, hatuonani tena katika uso wa ardhi ya Mwenyezi Mungu. Mimi nikutakie siku njema. Naitwa Tuma. Endelea kufuatilia YouTube channel yetu na usikose kusubscribe, lakini pia usikose kubonyeza alama ya kengele hapo chini ili uweze kuwa kwanza kupata habari ambazo zinakuwa zimetufikia kwa muda mwafaka. Karibu tena kwa mara nyingine. Kwa heri.
Waislamu, sina hata mtu kwenda kumwambia chochote.
Oh. Yes.
Wakashirikiana na ndugu zangu.
Yes.
Meneja wangu akasema akienda huko akirudi, amesema namhesabia siku, lazima afe.
Eh. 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 Yes.
Meneja wangu akasema ninamuua, lazima Rose aondoke.
Ili msichana mwingine apate nafasi.
Korokoshokoto.
Achukue ile karama.
Take it, take it, take it, take it, take it.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.